Alright, asante sana kwa wewe ambaye umekaa kwenye TV yako sasa hivi unacheki ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy Aisuri baby. Na sasa hivi bana ni time ya mastori ya tano. Na leo tunaanza na mtu mzima Dogo Janja, mume halali kabisa wa Irene Uwoya. E bwana, hivi karibuni kuna ngoma ya Dogo Janja imetoka ambayo inakwenda kwa jina la Wayu Wayu, lakini inavyosemekana kwamba eti hiyo ngoma ni dongo kwa watu ambao walikuwa na diss ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja.
Kupitia ENEWZ EastAfricaTV amelizungumzia hilo. At the same time pia amezungumza kuhusiana na Young Tuso na kusema kwamba aendelee tu mshikaji kuwa shabiki wake.
Walitokea watu walikuwa na kejeli, wana nini, naonekana mimi kidagaa, sina chapaa, wananitukana nini, lakini mwisho wa siku nawakanyaga kama soksi zangu. So ilikuwa ni sehemu ya kufikisha maudhui kwa watu, waendelee kuheshimu mahusiano ya mtu, wasiangalie tofauti, wasiangalie chochote kwenye mahusiano. Kitu ambacho kinazingatiwa sana ni upendo. Kama watu mnapendana, mnaheshimiana, hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. So binadamu wamekuwa na tabia ya kujudge vitu sana kwa nje, lakini hawajui undani vizuri. Unaona bana, hawajui picha halisi ya ndani ikoje. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kufikisha ujumbe na burudani pia, watu waburudike, kwa sababu sio maisha yangu tu mimi, yanatokea watu wengi ambao wametuzunguka pia.
Okay. Ujumbe ambao uliutaka ufike kwa mashabiki wengi wamepokea video kuliko audio. Unahisi kwamba message yako iko delivered kama ilivyokuwa video watu walivyoipokea?
Of course, kwa sababu mtaani kipita mabodaboda manini na wote ni madude lalia. Sasa zangu mabodaboda nao wanapigaga video.
Msanii wa hip hop afu anafanya hivi, this guy represent hip hop. Na unajua is yeye anatoka Arusha yule jamaa. Tunatarajia Arusha ni tena wenyewe mpaka sometimes wanafikaga mbali kwamba kama hip hop inatoka Arusha, umenelewa? Sasa au kama msanii kwanza ni wa hip hop, pili anatokea hood ya Arusha ambao tunaamini kwamba labda ni wagumu na nini na vitu kama hivyo, umenelewa? Tatu, jamaa bwana mme wa mtu kabisa, umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa shocked. I was on Instagram najaribu kuperuzi hivi nikakutana na Dogo Janja kawa bibie, hii imekaaje sasa? Nikasema
Wanavyoamini kwamba wewe umekuwa ukijiita nyang'au, lakini pia ni umekuwa msanii fulani ambaye unaimba hip hop mgumu. Anashangaa kwamba ni kwa nini sasa hivi umelegea mpaka kufikia hatua ile. Wewe binafsi unamzungumziaje Young Tuso?
Cha kwanza kwanza simfahamu na siwezi kuzungumzia. Hayupo kwenye lane yangu, ana lane yake ambayo atakuwa acheze nayo. Tukabishana na watu kama kina Edu Boy nani. Hayuko kwenye lane yangu, so siwezi kutoa mileage pia. Brand yangu nimetumia nguvu kubwa sana kuitengeneza, so nafurahi kuwa moja ya mashabiki wangu ambao wanasikiza muziki wangu mpaka anza kunivika vyeo na kunivua. Yeah.
Sanaa haina mipaka ila ina misingi yake. People should respect misingi ya sanaa. Isifike huko. Hata mama yake mzazi Dogo Janja akiangalia, mwanangu Dogo Janja huyu jamani, kawa bibie.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Young Tuso alikuwa anatafuta kiki kupitia wewe, hatua iliyofikia yeye kusema kwamba hadhani kama mama yako ametoa baraka zote kutoa ule wimbo.
Mimi nadhani tuongelee muziki wangu, tusizungumzie watoto wadogo.
Young Tuso ni mtoto?
Yaani tusizungumzie mtu, tumzungumzie muziki wangu. Tusitoe mileage. Nguvu ambayo imetumika kwenye brand yangu, mtu aje kwenye mgongo tu apite, ni ngumu sana.
Okay, video yako kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kuwa queen, kuwa vile ulivyo, lakini pia ulifikiriaje kwamba wadau wengi watachukuliaje?
Huwezi kuwa mwanasanaa kama hujui kuichezea sanaa. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya sanaa, ni usanii.
Comment ambazo zinashuka baada ya ile video, umeshawahi kujutia au kuumia au kusema kwa nini nilifanya hivi?
No regret. I never regret. Kwa sababu nilikuwa najua lengo na target na imefika nilipokuwa nataka, alhamdulillah, na watu wamepokea.
Na una mpango labda wa kufanya video nyingine na hiyo kama ikitokea wimbo unahitaji hivyo?
Sasa utakuwa mwanamke. Video content ilikuwa inahusu hivyo. Bado kuna vitu vingi vya kusurprise. Mbona hichi kidogo sana?
Lakini hutofanya tena video kama ile.
Nakwambiaje, watarajie vingi vya kusurprise.
How are you, wo?